Fa in tatawallaw, ikiwa watakengeuka hao kukufanyia uadui, kufanyia vitimwi, kutaka kumaliza, faqul hasbi Allah, sema Allah ananitosha, Allah ananikinga. La ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah ametuelekeza hizi ni silaha kushinda atomic, kushinda bastola. Unaposema hasbi Allah, unanukuu malafu yako, mafaili yako kutoka ardhini unayapaisha mbinguni kwa mfalme wa wafalme ambaye sifa yake hadhulumu mtu yoyote. Anaambiwa Mtume, mangapi tunafanyiwa, mangapi kafanyiwa Mtume, mpaka yeye mwenyewe anakumbushwa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Si Allah anaisema aya hii, anamkumbusha Mtume, anikumbusha mimi na wewe. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka wale ambao waliokufuru walivyokufanyia kila aina ya vitimbwi, kila aina ya ubaya, kila aina ya uovu, liyuthbituka, ili wakufunge, au yukhrijuka, au wakutoe, au yaktuluka, au wakuue. Lakini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dini. Wayamkuruna, wanafanya kila aina ya vitimbwi. Wallahu khairul makirin, Allah mbora wa kurudisha vitimbu vya kila namna. Anaambiwa Mtume, fa in tatawallaw, ikiwa watakwenda tofauti, faqul hasbi Allah, sema wewe Muhammad, sema wewe mfuasi wa Mtume Muhammad, hasbi Allah, antosha Allah, la ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, wa alayhi tawakkaltu, na kwake yeye ndio ninayemtegemea, wa huwa rabbul arshil azim, naye ndiye Bwana wa arshi tukufu. Kiumbe kikubwa kuumbwa na Allah kushinda viumbe vyote ni arshi yake. Aliyetuumba ni Allah, anayetunusuru ni Allah, anayetuendeshea mambo yetu ni Allah. Lakini kataka mimi na wewe tujikinge na dua mbalimbali, kwa sababu maadui wanatokana na sisi wenyewe.